Kuna kijana anaitwa Baraka anakusanya usafi. Nazungumza kama diwani wa kata. Kama mazingira yako ni machafu, akiwepo Mama Oliva hapa, anamtuma bwana yake kwamba eti hawezi kufanya usafi kwa sababu bwana yake ni Chadema. Tutatafutana mpaka kitaeleweka. Utaleta wakina Mwakikanyonga, utaleta na wengine wote unaowajua. Diwani ni Mwavilenga. Mwambieni Hamza atulie, afanye kazi, asilete longolongo. Alitaka kumpa rushwa mtoto shilingi 10,000 akakataa. Anamwitia Chadema waje wamtukane jukwani. Hatutafanya maendeleo kwa namna hiyo. Muda wa kutafutana haupo. Niwaombe Mwavilenga alishasamehe yote, mliomtuma pigwe risasi alishasamehe. Sina deni na mtu, Mungu amenilipa, ni mzima. Wala wasitafute ubaya. Unayesema niko Mbeya jimbo la kwako, basi halmashauri hiyo ni ya wako, halmashauri ni ya kwako. Hivi wakina Mlimba waseme diwani uko Mbeya hadi kwenye vikao ni diwani?
Hapana.
Alafu na haya maendeleo yanaletwa na nani? Wanataka tena warudie. Nimejificha, niko Tunduma hii, naenda Mbeya, nalima, narudi. Mimi sio balozi wa nyumba kumi. Balozi wa CCM anapatikana kila siku. Diwani njoo ofisini kwa mtendaji, mpaka uje unione mimi, una hoja nzito. Hoja tukutane kama kwenye jukwaa, niambie.
Diwani wa kata ya Sogea anaipigania kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, azungumze mambo ya wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa Chadema na ni kweli kabisa, ukipata 50,000 tulikuwa tunatangaza mitaa yote, na mnajua kuhama Chadema nilianzia na kituo cha afya. Wananchi tumepata eneo, wananchi tunataka tujenge hospitali, lakini ndugu zangu walisema najipendekeza kwa viongozi. Nikawa najiuliza ni diwani gani ambaye hawezi kujipendekeza kwa viongozi ili apate miradi ambayo inawasaidia wananchi wake. Ilionekana zero, nilijiongeza nikasema nitakufa bila jina, nikaamua kukimbilia kwenye chama makini, Chama cha Mapinduzi. Piga kelele! Sasa wakaja hapo Mwavilenga mpaka lelini na nini, lakini jamani, tuseme ukweli, tuseme ukweli, tuseme uongo. Nilipokuwa Chadema nimewahi waambia kuna lami, niliwahi zungumza lami. Sasa nataka niwape habari, tumepata lami ya 0.750 imefika pale kwa kipindi hiki. Kipindi cha mwakani tunapofika majira kama haya, lami itakuwa imefika machinjioni, ambayo itakuwa na kilomita 1.55. Piga makofi. Hatuwezi tukaenda ghorofa la Isoja, ghorofa ya Jamarumaru, darasa lililojengwa kama chuo kikuu cha UDOM. Haiwezekani. Na Mlimba na huyu aliyekuwa MC na madiwani hawa tayari wanajua kwamba lazima iende machinjioni. Wanasogea hapo vipi? Tunaifuta hiyo hoja, tusifute? Mwakanyaka kusema kilomita alikuwa anasema kilogramu. Leo mwambieni atamke 0.750 ni lami, na baada ya hapo inaongezeka lami ambayo inafika machinjioni ambayo itakuwa na kilomita 1.55. Hapo vipi? Alikuja na hoja ya pili akasema Mwavilenga amehamisha shule Sogea, tumepata milioni 106, alafu ameipeleka Isoja, anataka kupiga.
Wananchi, nataka niwaambie, mara ya kwanza Silinde alituma milioni 40 kwenye mradi wa P4R. Sasa zile tulishindwa kujenga Sogea kwa sababu diwani wenu ndani ya miaka mitatu ambayo nilihamia CCM nilimaliza ujenzi wa shule ya msingi Sogea. Darasa lililobaki pale ni moja ambayo tunakwenda kupigilia bati na kulimimina. Tunaweza tukajenga shule kwenye gwaride katikati ya shule, tunaweza tukajenga shule kwenye vyoo, vyoo vikijaa tutajenga wapi? Wanachadema, tuseme ukweli, tulisema tuanzishe shule nyingine. Shule hiyo ni ya Isoja, ni ya Sogea, ina eneo kubwa. Tukaamua kuhamisha fedha milioni 106, leo ziko pale Sogea ndani ya Isoja. Msingi unajengwa, shule madarasa 4, vyoo 6. Hapo vipi? Nimewaletea majibu, sijaja kulalamika. Kulalamika tulikuwa tunalalamika tukiwa Chadema, unapiga piga kelele kwa kupiga soko, unadanganya watu. Tunataka kazi. Kazi imefanyika, imefanyika. Ili natoa nionyo. Kuna kijana anaitwa Baraka anakusanya usafi. Nazungumza kama diwani wa kata. Kama mazingira yako ni machafu, akiwepo Mama Oliva hapa, anamtuma bwana wake kwamba eti hawezi kufanya usafi kwa sababu bwana wake ni Chadema. Tutatafutana mpaka kitaeleweka. Utaleta wakina Kanjoka, utaleta na wengine watu nao wajua. Diwani ni MWAVILENGA, mwambieni Hamza atulie, afanye kazi, asilete roborongo. Alitaka kumpa rushwa mtoto shilingi 10,000 akakataa, anamwitia Chadema waje wamtukane jukwani. Hatutafanya maendeleo kwa namna hiyo. Muda wa kutafutana haupo. Niwaombe MWAVILENGA alishasamehe yote, mliomtuma pigwe risasi alishasamehe. Sina neni na mtu, Mungu amenilipa ni mzima, wala wasitafute ubaya. Unayesema niko Mbeya jimbo la kwako, basi halmashauri hiyo ni ya wako, halmashauri ni ya kwako. Hivi wakina Mlimba waseme diwani uko Mbeya hadi kwenye vikao ni diwani,
Hata kifo ni jimbo.
Alafu na haya maendeleo yanaletwa na nani? Wanataka tena warudie. Nimejificha, niko Tunduma hii, naenda Mbeya na mimi sio balozi wa nyumba kumi. Balozi wa CCM anapatikana kila siku. Diwani ndio ofisini kwa mtendaji, mpaka uje unione mimi, una hoja nzito. Hoja tukutane kama kwenye jukwaa, niambie ina vyumba 10, vyumba vitano viko chini, vyumba vitano viko ghorofani. Ina ofisi 4 za walimu, ina ofisi 4 za walimu, ina matundu ya vyoo 24. Piga makofi. Jumla ya vitu vyote vilivyotaja hapa imegharimu fedha za Kitanzania shilingi milioni 841. Narudia tena, milioni 841 milioni zote zimetumika kwenye ghorofa pale. Wananchi wa Sogea, tena ni washukuru sana wana CCM. Maana wanachadema tunapoanza tunajenga ghorofa walisema hii ni hadithi, walianza kugoma michango, lakini wananchi walichangia fedha taslimu milioni 9,265,000. Kwa hiyo ndugu zangu, ghorofa lile sasa inakwenda kukamilika. Tuko kwenye vyoo, tukimaliza vyoo kwa maana ya maji taka ya nje, tutahamisha watoto 500 wataenda kusoma pale, watoto kutoka Sogea watakuja Soja. Palikuwa na daraja pale ilikuwa limeshindikana miaka yote.
Na mbunge Ernest Silinde inaongozwa na MWAVILENGA, tulileta fedha milioni 71 zimejenga daraja Mtakuja pale lami inayojengwa Mkanda wa Samajengia, na kesho wiki inayokuja hapa tunajaribia lami. Wananchi, adha hii tumeshaiona, adha ni kubwa, biashara za watu zimefungwa. Nimeongea na injinia weke lami haraka sana, wiki inayokuja kuanzia Jumatatu anaanza kuweka lami. Hii fedha zilizotumika kwenye barabara hii ni milioni 458,415,360 fedha za Kitanzania. Hiyo kazi sio ndogo na kazi inaendelea. Mwakani tutaongelea machinjioni ambapo lami inatakiwa ifike mpaka kwenye mpaka wa sisi na Mpande, na diwani wa Mpande ana bajeti yake, mtasikiliza mkutano wa Mpande. Ujenzi wa daraja la Ikulu, tunataka wananchi wanapotoka Ikulu wanaenda kituo cha afya wasiwe wanazunguka. Tumejenga daraja pale ambalo mmeshaliona pale, watakotua barabara linaenda mpaka kituo cha afya, ambalo daraja lile linagharimu milioni 42 za Kitanzania. Jumla ndogo ya hayo yote ni milioni 596,415,360 zilizotumika, ambayo ni jumla ndogo ya yote niliyoyataja. Ndugu zangu, tunakwenda kufanya kazi ambayo naiomba kwa Mungu anisaidie, ni kazi ya barabara inayoenda Aflanani. Tumeilima ile barabara, lakini utekelezaji wa kuweka mifereji na lami ni mwaka unaokuja 23/24. Mungu akitusaidia, tukiombeana, tutakwenda kuifanya ile barabara kuwa ya lami.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.